Funga bao moja kwa mshangao Simba Sports Club pia jijini Dar es Salaam. Kikosi chao kimerejea na kikirejea tayari kabisa, macho na masikio yao wanaelekeza katika mechi zijazo za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, anasema wana jambo na Coastal Union. Kwa nini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunawashukuru sana wanayanga nchi nzima kwa namna ambavyo wametusapoti kuelekea kwenye mchezo huo na mpaka tumefanikiwa kupata ushindi, lakini tuwashukuru kwa namna ya kipekee wachezaji na benchi la ufundi kwa jinsi pambana. Baada ya mchezo wa jana, vijana wamerejea Dar es Salaam na watakwenda mapumziko ya siku 3, na baada ya hapo watarejea kuanza mazoezi. Wale ambao wako wameitwa kwenye timu za taifa watakuwa wanakwenda kwenye timu za taifa kulingana na wito wa timu za taifa ulivyo. Wale ambao hawatakuwa kwenye timu za taifa watarejea kambini, na mwalimu anataraji kwamba baada ya hizi siku za mapumziko, hiyo siku ya Jumatano atatoa programu yake ambayo sasa hiyo ndio itakuwa mwongozo kuelekea katika nini kinafuata. Baada ya kwamba tupo programu hiyo, tutajua kwamba anafuata session ya namna gani namna gani kuelekea mchezo wetu ambao utakuwa kati hapo katikati ya mwezi na Coastal Union.
Na jana tumeona pumzi ya moto imeshindwa kufua dafu kwa wananchi,
Kama ulivyoona ndugu yangu, watu walikuja kuchukua samaki, kufanya shopping ya samaki wa Ziwa Victoria, wamefanya shopping wamerudi.
kwa hiyo walichoambulia ni samaki.
Kwani unaona wameambulia nini mzee? Kwani walivyorudi si umeona vifurushi vizigo vingi vya nani hapo vya vindondoo?
Ndio maana mimi nimekuuliza
So unaniulizaje mimi wakati wewe mwenyewe una macho ya kuangalia mkule? Wewe si umeona watu wamerudi na ndondoo?
kwamba
Kwani unafikiri walikuja kuchota maji ya Ziwa Victoria huko?
wape pole basi,
Mtu akitoka Mwanza na ndoo kile kidoo cha maji unafikiri akaja kuchota maji huko?
wape pole basi.
Wewe ndio fanya kazi ya kuwapa pole.
Na wewe umerudi na ndoo za samaki
Mimi nitarudi na ndoo za samaki na ushindi na kila kitu.
na Coast wamewafuata huko kwenye fainali, mko tayari kuwakabili?
Tena Coastal Union tunashukuru kwamba sasa yule wa kutupa mataji matatu na yote amefika, sababu Coastal Union maana yake tutamfunga kesho kutwa kwenye mchezo unaofuatia wa ligi kuu ili tutawazwe mabingwa tuchukue hizo alama 3, lakini pia tutakwenda kumfunga kwenye fainali tuchukue kombe la FA. Kwa huyo huyo mmoja tutampiga mechi 3. Kwa nasubiria kati ya yeye na Azam. Bahati mbaya sana Irizar imekuwa Irizar, imepaki, kwa hiyo wamepaki basi. Azam anasema wamepaki basi, limeishiwa mafuta sijui nini. Sisi tunaendelea na kupambana na Coastal Union.
Coast wameshikilia furaha yenu,
Hawawezi kushikilia, yani hakuna timu inaweza kushikilia furaha ya Yanga sasa hivi. Furaha ya Yanga ipo mikononi mwa wanayanga wenyewe. Ni namna gani tu wanaweza kuamua kusherehekea.
na hapo nimesikia ukitajataja Irizar, unamwambia nini swahiba wako Zaka za kazi?
Nampongeza kwa kutangaza sana basi lake, afu akashindwa kuweka mipango ya timu.
Haya bwana, huyo ni Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans, na umesikia ujumbe wake ambao ameutuma kwenda kwa Thabit Zakaria, mtani wake, si ndio? Wamekuwa wakizodoana sana.
Ya, wamekuwa wanazodoana, lakini kibaya zaidi ni kwamba huyu timu yake inafanya vizuri. Hii ni tia maji tia maji. Azam hawana mwendelezo, ile consistency imekuwa ni shida. Watashinda mechi mbili mfululizo afu watapoteza mechi tatu au watadraw mechi tatu hivyo. Sasa inakuwa ni ngumu sana kuweza kushinda vitu muhimu kama hauna consistency. Lakini kwa upande wa Yanga wamekuwa na consistency, wakiamua wanaweza kushinda hata mechi 7 mfululizo, mechi 5, mechi 4, ndio maana wanashinda vitu muhimu.
Na ukiangalia Coast mechi inayokuja Yanga anakutana na Coast ambayo Young Africans akishinda anatangaza ubingwa. Halafu wanaenda kukutana pia katika fainali. Kwa hiyo Coast anaweza akakubali kuwa ngazi kwa Young Africans kirahisi rahisi.
I think game approach itakuwa ni tofauti kwa walimu wote wawili. Yaani kwa jinsi ambavyo watacheza kwenye ligi itakuwa ni tofauti jinsi ambavyo watacheza kwenye fainali tarehe 2 mwezi wa 7. Yaani hapa nategemea vitu tofauti tofauti. Kwanza kwa upande wa Yanga, kwa sababu kwa sasa hawana cha kupoteza na wachezaji wale wa kikosi cha kwanza wametoka kucheza mechi ngumu sana na tunazungumza na Simba. Ina maana unaweza kuona baadhi ya changes, wachezaji wengine akina Zawadi Mauya wakapata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Hivyo watu kama akina Mbundo kama watakuwa wamerejeshwa pia kwenye timu wanaweza wakacheza, akina Morocco ambao hawakupata nafasi wanaweza wakacheza.
Yeah. Naam.
So nategemea game approach mbili tofauti, hii ya ligi na ile ya finali.